حض على الصبر وجعله لأسمى مفتاحا لأسمى المطالب، وأعظم به للصابرين أجرا وأنالهم أسنى الرغائب، وبشرهم بأن عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأنهم هم المهتدون. أستغفره وأشهد أن لا إله إلا الله جعل عاقبة الصبر الظفر، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيدنا وحبيبنا محمدا رسول الله أقوى من صبر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. وقال سبحانه: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. وقال سبحانه: فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله والسمع والطاعة. Ndugu zangu Waislamu, namsifu na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ameipa sifa subra na akaiweka juu subra. Allah subhanahu wa ta'ala akaijalia subra kuwa ni ufunguo katika yale tunayotaka kumuomba. Chochote utakachotaka kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akakuwekea ufunguo ya kwamba ni subra. Aone je utavumilia au utakuwa na pupa katika kuhitajia majibu. Ndugu zangu, akaijalia Allah subhanahu wa ta'ala subra kuwa ni moja miongoni mwa malipo yaliyokuwa makubwa kwa wale watakaokubali kuwa na uvumilivu. Allah subhanahu wa ta'ala akawabashiria waja hao, akawapa bishara iliyokuwa njema ya kwamba watapewa amani na rehma kutoka kwake mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah akaongeza akasema, hakika hao ndio walioamini hakika kweli kweli, hao ndio ambao hakuna shaka katika imani yao wala hakuna shaka katika kumtii kwao Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, naamini bila shaka na kushahidilia ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja, hana mshirika. Allah subhanahu wa ta'ala ametakasika. Naamini hivyo ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, natubia kwake. Ndugu zangu Waislamu, yeye ambaye amejalia ya kwamba mwenye kukosa subra matokeo yake ni kupatwa na machungu, matokeo yake ni kupatwa na uzito. Allah subhanahu wa ta'ala akaiweka subra katika vifua vya waja wema, wale waliomkubali wakamwamini wakamtegemea. Na shahidilia ya kwamba Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ni mja wake. Ndugu zangu, yeye ndiye wa kwanza aliyekuwa mwenye subra. Muhammadun sallallahu alayhi wasallama amevumilia mengi. Rasulullah amevumilia yaliyopitiliza ambayo binadamu wa kawaida hawezi akayavumilia, lakini Muhammadin sallallahu alayhi wasallama alijitwisha mengi ya maudhi na bughdha na kero, akakubali kuwa nazo katika kifua chake. Rasulul umma wa sayyidu thaqalaini Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, rehma na amani ziwe juu lake yeye na ahli zake na maswahaba waliokuwa wema na wale Waislamu ambao watakubali kufuata mwenendo wake mtume mpaka siku hiyo ya malipo. Twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala nasi kuweza kutujalia kuwa miongoni mwa hao. Ndugu zangu Waislamu, tunaifungua hutuba yetu ya leo ambayo unwani yake, ambayo kichwa cha habari cha hutuba yetu ambayo tutaishi nayo siku ya leo ni kichwa cha habari kinachozungumzia as-sabru, Muislamu kuwa na subra inda albala, inda almusiba. Muislamu kuwa na subra wakati utafikiwa na balaa, uwe na subra wakati utafikiwa na msiba, uwe na subra wakati utafikiwa na yale yasiyokuridhisha, uwe na subra. Hii ndiyo unwani ya hutuba yetu ya leo. Tutaifungua kwa aya nne za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, Aya ya kwanza kabisa ambayo tunaanza nayo katika kufungua hutuba yetu ya leo ni aya inayopatikana katika Suratul Baqara, aya ya 153. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, anatuita sisi wenye sifa ya uaminifu, sisi wenye sifa ya kumkubali na kumwamini. Anasema istainu bisabri wassalah, tafuteni msaada, Kwa subra, tafuteni msaada kwa uvumilivu, wa sala, pamoja na kuniabudu, pamoja na kusali. Inna Allaha ma'a sabirin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yu pamoja na wenye subra. Hajawatupa Allah wenye kuvumilia, hajawatupa Allah wenye kujikaza kwenye mitihani, matatizo, kero, shida. Allah subhanahu wa ta'ala hajawatupa. Hiyo ni aya katika Suratul Baqara aya ya 153. Aya nyingine ndugu zangu ni Suratu Ali Imran aya yake ya 200. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu, anatuita tena Allah kwa sifa ya waaminifu, isbiru wasabiru, kuweni na subra na mzidishe kunako subra, subra ambayo si ya kawaida, warabitu, na mpambane kwa ajili ya dini hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, wattaqullaha, na mumuokope Allah subhanahu wa ta'ala, la'allakum tuflihun, ili muweze kuwa ni watu wenye kufaulu. Aya ya tatu ni katika Suratu Zumar aya ya 10. Allah subhanahu wa ta'ala anatuonesha malipo ya wale wenye subra kwamba ni malipo yasiyokuwa na kawaida, yasiyokuwa machache, yasiyokuwa na idadi wala hesabu. Allah anasema innama yuwaffa sabirun, innama yuwaffa sabirun, hakika wale wenye subra wataongezewa malipo yao, ajrahum, watapewa malipo yao na ujira wao, bighairi hisabin, bila ya kuwepo na hesabu. Ukiwa na subra, Allah atakulipa malipo mema mengi ambayo hayana hesabu wala hayana idadi, kwa sababu ya kuvumilia, kwa sababu ya kujikaza. Aya ya mwisho ndugu zangu ni katika Suratul Ahqaf aya yake ya 35. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, vumilia Muislam kama walivyovumilia wale manabii watano ulul azmi, manabii ambao ndio machifu, manabii ambao ndio makamanda, manabii ambao ndio viongozi, ndio viongozi wa manabii. Wamefatwa na mengi, wakakumbwa na mengi. Manabii hawa wamepata misukosuko ya aina mbalimbali, akiwemo Musa alayhi salam, akiwemo Ibrahimu alayhi salam, akiwemo Nuhu alayhi salam, akiwemo Isa ambaye ndiye Yesu ndugu zetu wanamuita, akiwemo na Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Hawa manabii watano walipata shida, walipata kero kunako da'wa yao, wakapata usumbufu katika kulingania, kuwaita watu kunako tauhidi ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Walikerwa mengi hawa, lakini walisubiria, wakawa na subra, wakawa ni wenye kujikaza. Ibadallah, waja wa Allah, inna sabru kama fi alhadithi sharif nisfu aliman wa ruknu min arkanu arridwan wa tariqu alwusuli ila arrahman. Elewa ndugu yangu Muislam ya kwamba subra kama ilivyokuja katika hadithi sahihi ya kwamba subra ni nusu ya imani. Kuwa na subra ni kuwa na nusu ya imani, na ni moja miongoni mwa nguzo ambazo zitakupeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ni njia ya kumfikia Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah akaweka katika subra, akajalia katika subra watu waweze kuwa ni wenye kuitafuta, na akajalia malipo yake kuwa ni malipo ambayo ni makubwa. Kwenye kila jambo lazima uwe na subra. Allah akajalia warataba mazida hubbihi wa qurbihi wa wa'ada man ittasafa bihi azima al-ujur. Allah subhanahu wa ta'ala kawaahidi watakaojipamba na sifa ya subra. Allah amewaahidi azima al-ujur, malipo makubwa. Muislam utapewa yaliyokuwa mema, utapewa yaliyokuwa mazuri, malipo yasiyokuwa na idadi, malipo yasiyokuwa na mfano, kwa sababu ya kuvumilia na kusubiria kwa yale matatizo na mitihani inayokupata, kwa yale matatizo na shida na mabalaa yanayokutokea wewe ukavumilia, wallahi una malipo ambayo si ya kawaida mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Una malipo ambayo hayana hesabu, hayana mfano Muislam, hayana idadi Muislam. Elewa, waja'alahu fi hadha alwasf aljalilu sharika alanbiya'i walmursalin. Allah akajalia sifa hii ya subra kuwa ni sifa ambayo tunaichangia sisi na manabii waliotutangulia, manabii waliopita kabla yetu, walisifika wakapambika kwa sifa hii ya kuwa na subra. Allah Na hiyo kuwa ni sifa miongoni mwa sifa tunazopewa sisi waaminifu ambao tunamkubali Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innahum salawatullahi wa salamu alayhim ashaddu an-nasu bala'an, ashaddu an-nasu bala'an wa a'dhamuhum mihna. Wale mitume ndio waliokuwa wanapewa mabalaa, mitume ndio waliokuwa wanapewa misukosuko, mitume wa Allah ndio waliosumbuliwa, wakakerwa, wakaudhiwa vya kutosha, lakini walisifika Waislamu, walisifika kwa sifa ya subra, kuvumilia mitihani, kuvumilia matatizo, kuvumilia mabalaa yanapotokea, kuvumilia misukosuko inapotokea. Tazama hawa waliudhiwa, ma min rasulin illa udhiya bi anwa'i al-adha wa usiba bi anwa'i shadaidi. Mtume yoyote aliyekuja aliudhiwa kwa maudhi mbalimbali. Muhammadun sallallahu alayhi wasallama yuko Kaaba anaswali, Makuraishi wanakuja na matumbo tumbo ya ngamia wanaweka kunako shingo lake Rasulullah, yuko kwenye sijida, yuko kwenye rukuu, wanamwekea matumbo tumbo ya ngamia mtume. Anatoka Fatima binti yake anasema, ya maashara Quraish, enyi Makuraishi, huyu ni ujirani gani nyinyi? Mbona mnawakera wenzenu? Huyu ni ujirani gani? Mbona mnawasumbua wenzenu? Mnamsumbua baba yangu huyu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Wallahi Waislamu, subra ukiwa nayo ukapambika na hii sifa, ukaelewa kwamba mitihani ipo, mabalaa yapo, misukosuko ipo, lakini bado kuna subra, kuna mlango wa subra ambao ukipambika nao hautosumbuka, hautotetereka, hautopata tatizo lolote, kwa sababu waelewa fika ya kwamba subra imekupamba na subra itakunusuru. Ndugu zangu Waislamu, wakaudhiwa sana, miongoni mwao hawakuvunjika nguvu wala hawakukatika juhudi ya kufanya ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walimfanyia mtume mambo. Walaqad laqiya nabiyuna sallallahu alayhi wasallam min qaumihi ma yufattit al-akbad wa yudhibu al-qulub fama jazaa wala qalq wama kana jawabahu illa an yaqul allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Haya ndio yalikuwa maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Wanamuudhi watu wa Makka, wanaweka haja mbele ya mlango wake, wanamfanyia kila aina ya kero. Mtume hakutetereka, mtume hakusumbuka, alikaa. Maneno yake alikuwa akisema allahumma hdi qaumi, ewe Mwenyezi Mungu waongoze kaumu yangu, waongoze hawa watu, fa innahum la ya'lamun, hawajui wanachokifanya, hawajui wanachokitenda, hawajui hichi wanachokitekeleza kwamba si kizuri wanakifanya, lakini si kizuri, hawaelewi. Allah nakuomba hdihum, waongoze hawa, ihdi qaumi ya Allah, waongoze hawa watu ewe Allah. Hii ndio ilikuwa dua ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Mtu aweza kukera leo, mtu aweza kukufanyia mabalaa leo, mtu aweza kufanyia mitihani misukosuko, wewe muombee dua Allah muongoze, muombee dua Allah muongoze na amnusuru. Pengine haelewi kwa nini afanya hicho, au haelewi kwa nini akutakia jambo kama hilo. Wewe la kufanya muombee dua Allah subhanahu wa ta'ala afanye nini? Aweze kumuongoza. Ndugu zangu Waislamu, fa'lamu ya ibadallah anna man arada bihi khairan ibtala, man arada Allahu bihi khairan ibtala. Elewa ndugu yangu Muislamu, mtu yoyote ambaye atapatwa na misukosuko asisemi Allah amenitupa, asisemi Allah hanitaki, asisemi Allah hanipendi. Badala yake Allah anakupenda. Allah subhanahu wa ta'ala anakutakia kheri, anakutakia mazuri. Ndio maana anakupa mitihani, ndio maana anakupa misukosuko, anakupa matatizo, aone kiwango cha subra yako, aone kiwango cha kuvumilia kwako. Je, utajikaza? Je, utavumilia? Allah anataka akupime Muislamu ili aone. Kwa hivyo fa in a'adda lilbala'i qalban sabura wa nafsan radiyan mutma'inna kana lahu al-'adhu al-'azim. Ikiwa utavumilia Muislamu mitihani, misukosuko, mabalaa, shida mbalimbali, ukavumilia, elewa kwamba uko na cheo kikubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Elewa kwamba una cheo ambacho si cha kawaida mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini utapewa pia vile vile na ujira uliokuwa mwema. Allah atakupa ujira uliokuwa mzuri, atakuwezesha kuweza kupata yale unayoyatamani. Lakini ikiwa Muislamu utachukia, mitihani imekufikia ukahangaika, ukachukia, Ukaanza kuzua ya kuzua kwa sababu ya mitihani iliyokufika, labda pengine umepoteza mali zako, Muislamu ukashindwa subra, labda umeunguliwa biashara, subra ikakushinda, pengine umefiliwa na mtoto, subra ikakushinda, utazua mengi ambayo yatakuingiza katika hasira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndo anasema wa amma in jazia wa sakhita fama jazauhu illa alhirmani min alajr fadlan amma irtakabahu min alwizr wala radda lima qadahu Allah. Huyo mtu hatopata ujira. Mtu anayefikiwa na mitihani anaropokwa hovyo, analia kilio kisichofaa, mpaka tumekatazwa Waislamu mtu kutoa maneno mabaya pale ambapo unampoteza wakwako, mme wako, baba yako, mama yako, mwanao, kamuitika Allah subhanahu wa ta'ala. Dini inasema usiyatamki machafu, usitamki maneno yasiyofaa, usitamki maneno ya kufru, usileti shubha, usileti zogo kwenye jamii, ukazagaza uongo na uzushi kwa ajili ya kuitaka kuisafisha nafsi pengine ya mwanao. Haya Uislamu umetukataza. Uislamu umekataa mambo kama haya Uislamu, na Allah subhanahu wa ta'ala hayapendi. Wa'lamu ibadallah, eleweni waja wa Allah, annakum mukallafuna bilwajibat wa mumnauna anil muharramat wa hadhani qismani min aqsami al-imtihan. Eleweni Waislamu, miongoni mwa mitihani ni mitihani ya aina mbili. Jambo la kwanza, mtihani wa kulazimishwa kufanya yaliyokuwa wajibu, na jambo la pili, mtihani wa kukatazwa kufanya yaliyokuwa haramu. Hapa ndo wengi utawaona wamefeli. Kunako wajibu hawana subra, wanaswali wanapotaka. Kunako kujiziwia mabaya hawana subra, wanafanya wanayoyataka. In sabartum ala adai alwajib, ikiwa utasubiria Muislam katika kutekeleza wajibu, unaswali ipasavyo, unafunga ipasavyo, unafanya mambo yote ya dini ipasavyo, elewa kwamba wewe una subra. Wasabartum an fi'li almuharram kana jazaukum kabira wa ajrukum adhima. Ikiwa Waislamu mtavumilia mkafanya yaliyokuwa ya kheri na mkajiziwia kunako yale yaliyokuwa ya shari, wallahi malipo ambayo Mungu atawapa, malipo ambayo Allah atawapa hayana hesabu wala hayana idadi, hayana kiwango Muislamu, hayana kalkile eti utahesabu amenilipa hivi Allah. Hakuna, badala yake malipo yako ni makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, rawa al-Bukhari wa Muslim an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, amepokea hadithi, thumma inna Allah ta'ala yubtali ibadahu bin-ni'ma, hakika Allah subhanahu wa ta'ala na yeye kabla ya kuileta hadithi huwa anawajaribu waja wake kwa neema, anawajaribu kwa neema, kama yubtalihim bil musiba, kama gisi Allah aweza kukujaribu kwa msiba, na pia vile vile anaweza akakujaribu kwa neema. Ukipewa msiba jua huyo ni jaribu la Allah, Allah anakupima. Na ukipewa neema Muislamu, elewa kwamba na hapo unajaribiwa. Usioni neema ukadhani sio kujaribiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kila kitu kwa Allah subhanahu wa ta'ala anachokupa kizuri ni neema, na pia ndani yake kuna kujaribiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fasihatu ni'ma, hakika afya iliyokuwa nzuri ni neema. Wal afia, na pia vile vile kuwa na afya yenye utulivu ni neema. Wal quwwatu ni'ma, na kuwa na nguvu za mwili ni neema. Wa salamatul jawarih neema, na kuwa na viungo ambavyo vimeenea, wewe si kilema, wewe si kipofu Muislamu, wewe si bubu wala kiziwi, unasema vizuri na unasikia, uko sawa, viungo vya mwili wako vinaenea, macho mawili yapo, hauna moja. Wallahi ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia vile vile walmalu neema, na mali Muislamu ni neema ambayo unapewa. Wakadhalika walauladu neema, na watoto ni neema ambayo Allah anakupa. Kadhalika waljaha neema, pia vile vile na jaha, utukufu, cheo, ukipewa wewe kuongoza watu, ukawa imamu, ukawa kiongozi, ukawa mtawala wewe, hiyo ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa neema Allahi la tuad wa minanihi la tuhsar, na neema za Allah hazihesabiwi, na mazuri ya Allah anayotupa hayana kiwango, hayana idadi. Wa rubbama kana sabru ala an-ni'ma ashad min as-sabr ala al-musiba, pengine Muislam subra ya neema ikawa ngumu kuliko subra ya msiba.
Tazama neema mtu akiwa nayo anaona ni jambo ambalo tu la kawaida, lakini musiba huwa anashtuka, anaona ni jambo likubwa, ni jambo la kutisha, la kusisimua. Lakini kuna neema anaona ni kawaida. Pesa Allah amempa, atatumia anavyotaka, kwenye halali, kwenye haramu, kwenye makruhu, kwenye mubaha, kwenye nini, pote atapeleka mali yake. Haelewi ya kwamba ni neema Allah anamjaribu. Wasaufa tusalun, na siku ya kiyama mtaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, fahani'an liman katabahumullahu minas sabirin, tunawapa hongera, hongera na pongezi wale ambao Allah amewaandika katika wenye subra. Tunawapa hongera na pongezi wale ambao wamesajiliwa majina yao katika idadi ya wenye subra. Fanalu maqamati sadiqin almuqarrabin ulaika alladhin tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Hao ni akina nani? Hao ndio wale ambao wameteremshiwa na malaika, wakaja malaika kwa ajili yao, wakawafunika na mbawa zao, kisha wakaambiwa msiwi na hofu, msiwi na shaka, msiwi na tatizo, msihuzuniki, pepo iko tayari kwa ajili yenu, mmeahidiwa mtapata. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, sisi ndio tunakusimamieni mambo yenu hapa duniani na tunayasimamia mambo yenu huko akhira. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, mtapewa kila kile ambacho roho zenu zinapenda, kila kile ambacho nafsi yako inapenda Allah atakupa katika pepo yake. Walakum fiha ma tad'un, na kila kitu mtapewa kisichokuwa na hesabu. Nuzulan min ghafurir rahim, hayo mnapewa ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mwingi wa rehma na mwingi wa msamaha. Ni katika sura Fussilat aya yake ya 30 mpaka aya ya 32. Isikilize hadithi hii, rawa Shaykhan, wamepokea mashekhe wawili Al-Bukhari wa Muslim, wanapokea hadithi wanasema, ma yusibu almu'mina min nasabin wala waswabin wala hammin wala hazanin wala ghammin hatta shawkatu shakuha illa kaffara Allahu biha min khataya. Anasema ya kwamba Muislamu hatofikiwa na tatizo lolote, wala akafikiwa na maradhi yoyote, wala msiba, wala huzuni, wala kero, wala tatizo, wala kilio, wala chochote, hata mwiba utakaokuchoma, mwiba Muislamu, mwiba au msumari ulioukanyaga ukakuchoma, isipokuwa Allah kwa hicho anakufutia dhambi zako. Allah anakufutia dhambi zako Muislamu, zile zilizokuwa ndogo ndogo. Mtihani umekufikia, unasubiria, unavumilia, unapewa msamaha wa madhambi madogo madogo. Umempoteza mtoto wako, kafa mmeo, kafa mama au baba, unavumilia, unajikaza, unafutiwa yale madhambi madogo madogo, badala ya kukufuru na kusema hovyo na kutamka yasiyofaa na kuongea yasiyokuwa na maana. Wewe unakuwa na subra kwenye kifua chako, unakuwa na subra kwenye kifua chako. Allah anakuondolea yale madhambi yako madogo madogo. Allah subhanahu wa ta'ala anafanya nini? Anayafuta na anakusamehe. Kwa nini Muislamu ushindwe kuwa na subra? Kwa nini Muislamu ushindwe kuvumilia? Mitihani imeumbwa na wewe sio wa kwanza kufikiwa na matatizo. Wamefikiwa na matatizo waliotutangulia, hawakula haramu. Nabiyullahi Musa akalala uraq. Musa alikula majani, mtume wa Mungu anakula majani, mbona kutafuta haramu ile? Muislamu umekosa riziki, subra. Kazi haziendeki, subra. Mitihani kazini, subra. Ndoa haiendeki, subra. Kila tatizo lako la maisha, la kazi, la jamii, la familia, subra. Umefisha mme, subra. Umefisha mwanao, subra. Ndiyo Uislamu unavyotufunza. Ndugu zangu, Uislamu unatufunza kuwa na subra. Uislamu haujatufunza kusema vibaya. Uislamu haujatufunza kuwaagiriza wengine makosa ambayo hawana. Uislamu haujatufunza kuwavika wengine balaa. Mwanangu amekufa, aliyemroga fulani bana, fulani ndo kampiga kipande, fulani ndo kafanya kadha wa kadha. Dini haijatufunza haya Waislamu ya kuwavisha wengine madhambi kama haya, kuwavisha wengine mizigo kama hii. Damu ya mtu wewe waiweka juu ya kichwa cha mwenzako kwamba mwanangu kafa, aliyemuua fulani bana, aliyemuuisha fulani bana, aliyemroga fulani bana, mwanangu kafungwa mimba, aliyemkamatisha fulani, aliyefanya kadha wa kadha fulani. Aya Waislamu, subhanallah. So Uislamu unapotufunza hivi, sio dini ya Allah inapotufunza hivi. Haya ni makosa, haya ni matatizo Waislamu, kuona mtu aweza kumvika ndugu yake Muislamu balaa. Balaa sio jua linatokea wapi. Watembea barabarani unaona mtu umeshafikwa balaa, hujui limetoka wapi, balaa ambalo hauna hata habari nalo wala haujui hata ni balaa la aina gani, lakini waona tayari umelivishwa. Na leo Uislamu, leo ndugu zangu, Mtu akitaka kukuchafua ni dakika ndogo sana, yatapitia kwenye simu hii ya mkononi, yatapitia kwenye simu zetu hizi na mitandao ambayo ni social media, mitandao ya kijamii hii. Wallahi manufaa yake ni machache na madhara yake ni mengi. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati min kulli dhanbin fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin wad'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi alladhi kataba al bala ala ahli hadhihi ad-dar وجعل أنبياءه أشد الناس بلاء ثم عباده الأخيار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nakusifu na kushukuru Allah na kutangaza kwamba wewe ni mmoja peke yako ambaye hauna mshirika. Hakika wewe ndio umeandika balaa, ukaandika mitihani, ukaandika misukosuko kwa wale wanaoishi katika dunia hii, na ukajalia manabii wako na mitume wako kuwa ndio waja wenye kusumbuliwa na misukosuko na matatizo yaliyokuwa makubwa. Ukajalia na waja wako waliokuwa wema kwamba wao ndio wenye kupata mitihani na misukosuko. Ameyasema haya Allah pale aliposema yeye ndiye aliyeumba umauti, khalaqal mauta, ameumba umauti akaumba na uhai ili ya kujaribuni nani miongoni mwenu atafanya mazuri. Khalaqal mauta wal hayata, Allah ameumba umauti na akaumba na uhai ili ya kujaribuni ni nani miongoni mwenu ambaye atakayefanya aliyokuwa mazuri. Ndugu zangu Waislamu, nashahidilia kwa mara nyingine ya kwamba Muhammadin sallallahu alayhi wasallam abduhu wa rasuluhu, ni mja wake Allah na ni mtume wake. Afdala man ibtuliya fasabar, yeye ndiye mbora wa waliojaribiwa lakini alivumilia na akawa na subra. Wa utiya fashakar, na akapewa akawa ni mja mwenye kushukuru. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anatupa uhakika wazi, anatuwekea wazi. Isikilize aya ya 155 mpaka aya ya 157 ya Suratul Baqara. Allah anasema wala nabluwannakum bishay'in min al-khawf wal-ju' wa naqsin min al-amwali wal-anfus wath-thamarat wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Yasikie haya maneno Muislamu, uyaelewe. Anasema Allah, wala nabluwannakum bishay'in min al-khawf, tutakujaribuni Waislamu kwa kila kitu. Kwanza tutakuleteeni hofu katika nafsi zenu, mtu ataishi kwa woga kwenye nafsi, wasiwasi na mashaka. Tutaleta hofu kwenye nafsi zenu, mtu ataishi ajiamini amini, ataishi kwamba yuko katika hali ya kukosa usalama na amani. Hofu leo wengi twaishi kwa hofu kwenye nafsi zetu. Allah akaendelea akasema, waljuu, na sio hofu tu, nitawajaribu pia kwa njaa, nitaleta njaa, mtapigwa na njaa. Leo inafikia familia inakwambia tumebaki tunakula ni mlo umoja kwa siku, njaa Allah ameiweka. Kisha akaendelea akasema, wa naqsin minal amwali, na pia tutapunguza kwenye mali. Ulikuwa unapata versema nyingi, Allah anasema tutapunguza, zitakuwa chache, zitapunguka kabisa kwa kiwango cha juu. Wal anfus, hapa ndo mahali shahida, wal anfus, na Allah atapunguza katika nafsi za wale tuliokuwa nao. Kila mtu akitazama hapa msikitini, tazama mkono wa kulia au mkono wa kushoto, utapata yuko mwenzako, rafiki yako, jamaa yako, binti mwenzako, msichana mwenzako, mzee mwenzako, ambaye leo unahesabu pengine miaka miwili au mwaka mzima hatupo, hayuko na sisi, hatupo naye tena. Unahesabu sababu Allah ameahidi wal anfus, na nafsi tutaziondoa. Watu watakufa, tutawaondoa, sio kwamba wataishi milele. Ni ahadi ya Allah, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja umauti. Lakini leo ajabu, mtu akifa leo au mtu akafikiwa na matatizo, nani avishwe balaa? Acha tumtafute shekhe, acha tumtafute mwalimu wa dini, acha tumtafute imamu, kiongozi wa madrasa, ndo tumvike ili balaa, tuchafue jina lake, tuchafue sifa yake, tumzagaze ulimwenguni, yaonekane kwa watu ya kwamba hafai huyu, ni mbaya huyu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kulinda heshima za waja wake, ni mwenye kulinda heshima za waumini wake wanaomwamini kweli kweli, wanaomwabudu kweli kweli, wanaofanya kazi yake kweli kweli. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kulinda heshima zao. Ndugu zangu, haya hiyo ni ahadi ya Allah. Waliopata kheri ni akina nani? Waliopata kheri ni wale ambao watakuwa na subra. Wabashiri sabirin, wape habari njema wenye subra. Wenye subra ni watu gani? Alladhina idha asabatuhum musiba, Wale ambao msiba ukiwafikia hawasemi mengine, hawaagirizi watu, hawatamki mabaya, wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, tumetoka kwa Allah na kwake ndo tutarejea. Hao ndio wenye subra, hao ndio waja wema, hao ndio waja wazuri, sio wale ambao anakufa mtu sababu zinatafutwa, labda karogwa na fulani, yule mzee mbona macho yake mekundu, labda yule ndo kamroga, huyu mzee jana walikuwa ruzana, labda huyu ndo kamfanyia la kumfanyia. Leo inakuwa mtu akifa watu wanataka wachimbe wachimbe ili kuleta ubaya na uadui na fitna katika jamii yetu. Na haya yote dini ya Uislamu imetukataza. Ibadallah, waja wa Allah, kwa kumalizia hutuba yetu, jaala Allahu hadhihi dunya darul fana wa manzil al-ikhtibar wal bala fala yanju min balaiha ghaniyun wala faqir wala azimun wala haqir wala mu'minun taqi wala kafirun shaqi bal inna hadha al-mu'min min al-balaya akbar wa nasibahu a'zam liyukaffira Allahu sayiatihi wa yarfa lahu darajat. Allah subhanahu wa ta'ala ametuweka duniani Waislamu, na hii dunia ni nyumba ya mitihani, ni nyumba ya mitihani. Waliounguliwa biashara zao sokoni walilia, tukaona kwamba wajinga hawa wameweka pesa zao huko kwenye soko. Waliozibiwa kwenye mabanki na wao wakalia, tukaona kumbe na wao hawana akili, wangeziacha nyumbani. Aliyezibiwa nyumbani na yeye analia, tunamuona na yeye hana akili, angepeleka benki. Ndiyo dunia Waislamu, darul imtihan, ni nyumba ya mitihani. Utapata, utakosa, utakuwa na afya, utaumwa, utaishi, utakufa. Kila kitu jua kina kontrere yake. Leo una nguvu, itafikia siku wallahi utakuwa dhaifu, dhaifu, mwenye udhaifu unanyanyuliwa, na ukiumwa utatamani kupewa msaada, utatamani kushindikizwa, ushikwe bega wa kutembeze kwa sababu umeumwa na hauna uwezo wa kutembea. Kwa hiyo ulimwengu huyu ni nyumba ya mitihani, na mitihani haimtazami maskini peke yake. Tajiri na mali zako, tajiri na nyumba zako, tajiri na gari zako, unaandikiwa kula kiazi, kiazi, kipande cha kiazi Ulaya, kiazi hiki tunachokijua, kipande man. Wewe stoma yako ni ndogo na mapesa yako, manyumba, maparsela, maviwanda, magari, lakini daktari anakwambia usili zaidi ya kipande cha kiraya. Kipande cha kiraya ndo riski yako. Unakataza nyama, wanakataza soda, kila aina ya vitu vya sukari, mchele, vyote wanavila wanao na wageni, huku unatazama unasema mimi nimeandikiwa haya. Mitihani Waislamu, dunia tumewekwa tuelewe kwamba mitihani iko na sisi na sisi tuko na mitihani, na njia ya kupona hiyo mitihani si njia nyingine bali ni njia ya nini? Ni njia ya kuwa na subra na kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyokuja ile hadithi ile tumesoma mwanzo ambayo hatutairudia. Anasema tu kwamba kwa kuifasiri, an-nasab ni at-ta'ab wal-wasab ni al-marad, yani hiyo nasab ni ule mchoko wa dunia, na ile wasab ni yale maradhi ambayo mtu anaweza akafanya nini, anaweza akaumwa. Ya ibadallah, waja wa Allah, tuelewe ya kwamba wale waliohurumiwa na Allah ni wale ambao wanapewa misukosuko na mitihani na wakapewa matatizo mbalimbali, lakini yote haya hakuna kinachowazidishia zaidi ya kuwa na imani, zaidi ya kuwa na uchamungu. Wakifikiwa na mitihani wanamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Matatizo tunarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiambiwa mtu amekufa, hakuna yangine, usitamki yangine, usisemi lolote. Alladhina yaquluna inda sadamati almusiba inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Bas, ukiambiwa fulani kafa, fulani ameanguka, fulani amemuitika Allah, hakuna la ziada, ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Usitafuti sababu eti kisukari, diabeti bana, pengine rheumatism, pengine hivi. Amna, Allah ameshakadiria utaondoka, utaondoka kwa aina yoyote, kwa ajali yoyote ambayo Allah ameipanga. Muislamu elewa, utarudi huko. Tunahusiana kwenye mimbari yetu ya leo. Kwa kumalizia hutuba yetu, Waislamu tuwe na subra. Huyu ndio usia mkubwa. Mitihani, mabalaa, misukosuko, shida, maradhi, vifo, haya yote Allah anayaleta kutujaribu. Tuwe na subra. Akifa mtu subra.
Kitu kimeharibika, subra. Mambo yamekwenda vibaya, subra. Magonjwa, subra. Hakuna njia. Tukihitaji kunusurika Waislamu ni subra. Tusitafuti sababu za kuwavika wengine balaa, kwamba mtu akifikiwa na matatizo tayari tunatafuta sababu kurejesha kwa huyu mtu au kwa huyu imamu au kwa huyu shekhe. Yamezagaa yaliyozagaa, sura zilizoonekana zikaonekana, wakashuhudia. Na mimi nasema Allah, niko kwenye mimbari yako, yale yaliyotangazwa siyafahamu wala siyajui, na wewe ndo hakimu, unisimamie Mola wangu na uninusuru katika hayo mabalaa yanayozagazwa na wanayoyazagaza. Huyu ni ujumbe wangu Waislamu, na yoyote atakayoliona hilo, na hili ndo tatizo la Waislamu lingine. Wewe wapata habari, haumtafuti muhusika. Shekhe bana, nimeona jambo fulani, kuna picha yako inasambazwa, kuna hivi na hivi, mtafute umuulize. Waislamu leo tabia yetu, imamu fulani simpendagi, amechafuliwa, acha na mimi nisambaze, dunia ijue. Haya ni matatizo, tujikosoe. Waweza kuwa unamchukia mtu lakini hajafanya hicho unachomdhania, hajafanya hicho unachofikiria wewe. Hakuna huyo kiwango kama hicho kufikia katika kiwango cha kumtuhumu mtu kwamba huyu katoa nafsi ya mtu, huyu kaua mtu. Ya subhanallah, miaka 30 nchi ya Burundi wallahi haina kesi hata moja kwenye kichwa changu. Miaka 37 leo naishi hapa, nimezaliwa, hakuna kesi hata moja juu yangu. Lakini wewe Muislamu waona kwamba leo tu tayari wamvika shekhe wako bala, imamu wako bala, kiongozi wako bala. Haya yote Muislamu tuelewe, mitihani misukosuko duniani itakuwepo, lakini muhimu na muhimu zaidi ni kuwa na subra. Inna Allaha qad amarana bi amrin azim, amarana bis salatu wassalamu ala nabiyil karim haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Famtithalan bi amri Allahi wa hubban bi rasulihi naqul Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'il arba' Abi Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali radiyallahu anhum wa sitati al-mubashirin bil janna wa an baqiyat ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wa sallama wa namahum bi karamika wa ihsanika ya akramal akramin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا هداة مهتدين غير الضالين ولا مضلين ولا فاتنين ولا مفتونين ولا مغيرين ولا مبدلين يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء وشماتة الأعداء. اللهم ات نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم احفظ دولتنا، اللهم آمنا في دولتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اصلح ذات أمراء ووزراء كوميبو، اللهم اصلح ذات أئمة وشيوخ كوميبو برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Al Huda, mwongozo wa jamii.